Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Baada ya kufyekwa kwa msitu uliokuwa ndani ya mtaa wa Mzimuni, kata ya Kawe, mkoani Dar es Salaam, msitu ambao zamani ulikuwa unaficha wahalifu mbalimbali ambapo watu walikuwa wanabakwa pamoja na kuuawa, sasa wananchi wa eneo hilo wameishukuru serikali kwa kufyeka msitu huo ambapo sasa wanaweza kupita eneo hilo hata kama ni nyakati za usiku. Wakizungumza na EATV, wananchi hao wameomba mamlaka kufuatilia nyasi zinazoanza kuchipuka ili kuhakikisha msitu huo haurejei tena.
Ili pori linahifadhi watu tofauti tofauti. Sasa hatujui hao watu wengine wanaokuja kwa Mwamposa wanapumzika au wanatoka mitaani wanakuja kuhifadhi kupumzika, lakini baada ya asubuhi, yani mmeshaondoka asubuhi yake ndio mnakutana nayo matukio. Sasa hivi hamna kitu, yani kumetulia kabisa, tunapita muda wote safi, kwa sababu mtu hata akiwa mbali unamuona.
Kutokana na mazingira ya sasa hivi, unaona hata gorofa ile kule, unaona mazingira ukiangalia hapa unaona kuta mabati yale kule, mnara unauona. Kwa hiyo mazingira ni mazuri na uwanja unaonekana. Kwa hiyo hata mtu ukitaka kumkaba pale sasa hivi huwezi. Kutokana na serikali yetu kuendelea kufanya vizuri.
Tuwaombe tu sana National Housing kwa sababu hichi ni kipindi cha mvua zinaanza tena. Ina maana mvua zikianza mapori yanachipua upya. Basi wajitahidi kuhakikisha kila inapoisha mvua basi wanafanya usafi.
Tuendelee na Kurasa. Baadhi ya wakazi wa mtaa wa Omukigusha, kata ya Miembeni, katika manispaa Bukoba mkoani Kagera wameiomba serikali kuwasaidia kutengeneza kingo za mto Kanoni ili kuwanusuru na mafuriko ambayo yamekuwa yakiwaathiri kwa kuingia katika makazi yao na kuharibu mali zao. Wakizungumza na EATV, wakazi hao wamesema kuwa wanajitahidi kuchimba mitaro kwa ajili ya kupitisha maji ya mvua, lakini kutokuwepo kwa uimara wa kingo za mto huo kumekuwa kukisababisha wakati mwingine kuingiliwa na maji katika makazi yao.
Kanoni sisi tunaathirika sana kila mwaka kwa sababu ya mafuriko. Mafuriko yanatuathiri sana, mtu tunaharibikiwa vitu vingi na tunarudi nyuma kimaendeleo. Tunajitahidi kutengeneza mitaro, lakini Kanoni bado inaendelea kutusumbua.
Kwa kipindi hiki ndo tahadhari kama hizo tunazoendelea kuzichukua kuweza kuzibua mitaro ili isiweze kujaa maji.
Kwa watu walio kwenye maeneo mabaya ambayo yanaleta mkusanyiko wa maji, ushauri unaotolewa ni kuwa makini tu na hali halisi inayoweza kujitokeza, kwa sababu mafuriko yanaweza yakatokea wakati wowote.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watumiaji wa barabara, madereva na vyombo katika daraja jipya la maji Chai linalounganisha barabara ya Kilwa na Nyerere wameliomba jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani kusimamia na kutoa elimu ya kutosha kwa madereva katika eneo hilo kufuatia uwepo wa mifumo mingi ya barabara inayoingia darajani hapo. Wakizungumza na EATV wamesema eneo hilo awali kulikuwa na mzunguko, lakini kwa sasa pamewekwa daraja, hivyo kuwachanganya madereva wageni, hali inayoweza kusababisha madhara.
Kwa madereva wenzangu wote ni kuwashauri tu kuwa makini, kwa sababu hapo kama unavyoona barabara yenyewe inachanganya. Yaani ukiona tu wewe mwenyewe unaona inachanganya. Hivyo ni madereva wenzangu na wasii hasa wawe makini, kwa sababu mazingira kama haya au barabara kama hivi ilivyo mwanzo haikuwa kwa mtu yeyote ambaye ni mgeni zaidi ya mwaka mmoja hajaja maeneo haya, akifika hapa lazima atakuwa na ile hali ya kutokuelewa.
Mimi ni dereva, kuna ajali nyingi huwa zinatokea kwa uzembe tu wa madereva. Alafu pili, kuna madereva wengine ambao wanaingia mjini pao nao hawatambui kidogo sheria za matumizi ya barabara. Unaona? Sasa ningependa kusema kwamba hizi sheria kidogo angalau zikazwe.
Mazingira ya hapa bwana yalikuwa ni mabovu mabovu mabovu, maana alikuwa foleni kila siku, sio asubuhi, sio mchana, sio jioni. Lakini mpaka sasa hivi kwa kweli tunashukuru. Huoni sasa hivi mtu unatoka kule unajimwaga bila wasiwasi, bila tatizo lolote. Unajua kwamba kidogo mandhari yamekuwa ya Kitanzania kama ya nchi za wenzetu. Kwa kweli, kwa hilo tunashukuru, tunashukuru sana kwa kweli.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Sasa.